Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru kufikia hapa. Katika somo hili ni mlolongo wa siku 5. Leo ni siku ya 4. Tunamshukuru Mungu mpaka hapo alipotufikisha. Nitaongelea vitu kadhaa leo, alafu kesho tutakuwa tunamalizia. Katika dhambi tulizungumza, kwanza kabisa samahani, mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Hebu tukaribishe msaada wa Roho Mtakatifu atusaidie, kwa maana na mimi ninayeongelea hivi vitu ni mwanadamu. Bwana Yesu, tunasema asante, umetupa nafasi hii. Leo ni siku ya 4. Somo hili kuna vitu nahitaji tuvifahamu. Ninaomba Bwana nikashuke, wewe uinuke. Tumia viungo vyangu, tumia akili zangu, macho yangu, kila kitu Bwana, sawasawa na mapenzi yako, ili sisi sote tukapone, wanaosikia na mimi ninaosema maneno haya. Bwana, tukijua kwamba dhambi ni kitu ambacho ulishatupa ushindi, tunatakiwa tu tushirikiane na wewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa neno lako tukalitii, na utatupa neema ya kushinda hata siku ya mwisho. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina. Wapendwa, tulizungumzia jana kwamba dhambi inaanzia kwenye mawazo. Sasa leo nitazungumzia kwa makini zaidi kwamba kuna dhambi zisizoonekana au za kiroho. Na maana gani? Kuna vitu fulani ambavyo unaweza pamoja tu na mawazo, mawazo hayaonekani, nia ya mtu haionekani. Naomba niongezee kwenye swala la mawazo na nia ambayo ilikuwa tumeishia somo la jana. Unaweza ukafanya kitu kizuri lakini kwa nia isiyo njema unajikuta umemkosea Mungu. Kwa mfano, mimi ninaweza nikatoa somo au nikawa natoa masomo mtandaoni, lakini nia yangu sio kwamba nimuinue Kristo, sio kwamba watu waje kwa Kristo, watu wabadilike, waokolewe, watu waweze kupata neema na maarifa ya kuwasaidia kuishi maisha yanayompendeza Bwana hapa duniani sawasawa na mapenzi yake, wakaishia kufaulu kwenda mbinguni. Naweza nikawa nina sababu zangu za kibinafsi. Nataka umaarufu mtandaoni, labda nataka kupata sadaka kwa watu, Nina kiburi, vitu kama hivyo, sababu ambazo hazifai. Kwa hiyo nia ya kitu chema, hata tunapofanya huduma kanisani, ndicho maana unakuta kwa nini kuna ugomvi makanisani, hasa kwenye watu wa huduma. Waimbaji wana hatari kubwa sana sana wasiponyenyekea mbele za Bwana na kushirikiana na Roho Mtakatifu. Kuna mitego mingi sana utajikuta wameingia bila kutegemea. Kuimba ni huduma muhimu sana kwa Wakristo. Kila Mkristo anapaswa kuimba, haijalishi sauti yako ikoje. Leo nimetoa somo linalohusiana kutokana na mpendwa mwingine aliuliza swali kuhusu mwongozo kidogo wa ibada ya familia nyumbani. Na Roho wa Mungu alitusaidia kwa kiasi fulani, nikatumika tu kuwapatia kitu cha kuanzia. Na mimi nikajifunza. Unajua mimi ninapokubali kutumika ndipo na mimi najifunza. Nasema, kumbe hichi kitu ni hivi, kwa sababu mimi sijui vitu vyote. Kwa hiyo kuna vitu vya kiroho ambavyo havionekani. Ukaimba, nilikuwa nasema wanaoimba wana hatari ya kuingiwa na kadhambi ka kujivuna, kadhambi ka kujiona. Unakuta saa nyingine waimbaji wanapambana, yani kama hawaheshimu mhubiri anayekuja baada yao. Roho wa Mungu anakuwa amewakamata, wanatakiwa wafanye delicate balance. Ku balance kwa neema ya Mungu, ubalance, uwepo wa Roho Mtakatifu umeshuka sana. Watu wanatamani kusifu na kuabudu, na hapo mchungaji anataka kuingia kuhubiri. Inatakiwa kubalance. Kwa sababu Roho Mtakatifu naye inatakiwa apewe nafasi yake, na mchungaji naye ni mchungaji wa kanisa. Kuna wachungaji wengine wanaachia uhuru wa Roho Mtakatifu atawale. Unakuta mwingine anakubali leo mahubiri hakuna, tunamsifu Bwana, tunaabudu. Mwingine anataka kuingia ahubiri. Mwisho wa siku Atakayeulizwa kuhusu lile kanisa ni mchungaji. Nazungumzia dhambi zisizoonekana, viburi, kufanya huduma kwa ulegevu. Unaambiwa na Roho Mtakatifu. Kwa mfano somo nililoambiwa nililosukumwa nitoe leo, nilikuwa namjibu tu mtu swali, tunaongea naye kwenye simu, nikasikia sauti inaniambia toa somo hilo, kuna mtu atahitaji mwongozo. Na kiukweli kuna ambao tayari walishaanza kuja inbox. Kuna group letu la Telegram, ukitaka kupata audio zetu zote kabla hata tujatoa video, hilo group la Telegram walikuwepo watu wawili wako mtandaoni, waliona na wakaconfirm kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ananiongoza sawa, walikuwa wanasema wanahitaji. Umeona? Nitazungumzia tena kwa watu wa sifa na kuabudu. Unapocheza, unapoimba, fanya hivyo kwa ukiwa na unyenyekevu rohoni mwako, kwa sababu kuanzia kuvaa sare, yani ile focus yako, akili yako hiyo kwa Bwana. Vinginevyo utajikuta ibada yako, kuimba kwako ni machukizo mbele za Mungu, au unakuta unasaidia watu, uwepo wa Mungu unashuka, lakini wewe unakuta haujabarikiwa. Na pia ninawagusia wanaocheza vyombo. Ninasifu sana sana sana. Nimeona makanisa ambayo kuna watu wana neema, anaweza kapiga kinanda huku na yeye akaimba. Hiyo ni neema. Kapiga gitaa na akaimba. Nilisikitika sana, kuna makanisa niliyaona hasa huku nchi za Marekani. Kiukweli wapiga vyombo saa ile nyinyi mnaabudu, Roho wa Mungu amewaangukia, mnabubujika. Wao wamekaa wanaangalia tu. Tena mbaya zaidi, kuna mmoja alikuwa anatafuna bazoka. Nikasema Mungu wangu tusaidie. Umeona? Kwa hiyo nazungumzia dhambi zisizoonekana. Ili somo la leo linaweza likawa ni vipande viwili au zaidi, tutaona Mungu atakavyotuwezesha, lakini kwa sababu ni siku ya 4, ninakuwa makini nisisahau kitu, nisiache kitu, nisikosee kitu. Kwa hiyo ninazungumzia dhambi za zisizoonekana za kiroho. Sehemu nyingine ya dhambi za kiroho nimezungumzia nia, nimezungumzia kutokutii sauti ya Bwana. Nimetoa mfano wa mimi ambavyo sikutegemea ningetoa somo la ziada, lakini kwa vile niliambiwa nitoe, mimi nilitoa. Kazi yangu imeisha. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwagusa watu na kuwaleta watu wanaohitaji lile somo, wataliona. Kutokutii sauti ya Bwana. Unaweza ukaambiwa tuma sadaka sehemu fulani, katoe sadaka kiasi fulani, kamshuhudie mtu fulani, kampe ujumbe huu mtu fulani. Tunaambiwa kutii ni bora kuliko dhabihu. Ukitaka kuangalia andiko hilo liko waraka wa kwanza wa Samueli sura 15 mstari wa 22, utakuta hilo andiko. Mimi nilikwisha kuonywa kitambo, nikaambiwa Roho wa Mungu akinielekeza kufanya kitu na nikachelewa, ni sawa malaika wangu anaandika sikutii. Sikutii. Hata kama unaweza ukawa na sababu za kimsingi. Unajua kwa mfano kuna kama hiyo mchana huwa ninafanya kazi za kiofisi. Ilibidi nichukue break yangu saa hiyo. Nichukue break yangu ile ya mchana ya lunch, nichukue nishughulikie hicho kitu. Saa hiyo nilivyosikia hiyo sauti. Kingine ambacho watu wa Mungu tunakosea. Mimi nilionywa binafsi, nilionywa. Tunapokea mshahara tarehe fulani. Tuna mara nyingi mishahara inakujaga Ijumaa. Ibada ni Jumapili. Mimi binafsi sijui wewe utakavyoambiwa. Kila mtu na ataongozwa na Roho Mtakatifu. Niliambiwa hiyo pesa ikiingia Ijumaa, ni Ijumaa hiyo hiyo zinapaswa kwenda zinapopaswa kwenda. Za sadaka Mungu alizonielekeza nipeleke sadaka na fungu la 10, ni siku hiyo zinatumwa. Sichelewe. Isipokuwa kuna project fulani ambazo zitabidi zisubiri Jumatatu, naambiwa hii Jumatatu. Roho wa Mungu anajuaga kwa nini ananiambia hivyo. Kwa hiyo kutii, kufanya kazi ya Mungu, kumuombea mtu. Unaweza ukajikuta wewe maombi yako wewe mtu mmoja ambaye Roho wa Mungu ameona anaweza kukuamini, muombee mtu fulani sasa hivi usiku wa manane, ni saa 7 huko katikati ya shughuli zao, katika kazi. Acha unachokifanya mpendwa, omba. Haina maana upige magoti uinue mikono juu. Kama uko kwenye basi unasafiri, omba kimoyomoyo. Uko unapika, omba kimoyomoyo.
Maharage labda yako katikati, unajua mengine huwezi kukatiza katikati mapishi mengine. Omba, cha maana wewe ni omba. Omba. Kijana wangu mimi namshukuru Mungu sana, vijana wangu wameshaelewa kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Namshukuru Mungu sana. Kijana wangu mdogo ambaye tuko naye huku, leo mchana nilikuwa nasukumwa tu niombe naye kwenye simu. Manake mara nyingi ananiambia, mama, naomba kabla hatujamaliza kuongea, yuko anajiisha anajitegemea, naomba uniombee. Siku hizi ameanza kuomba hivyo. Leo nilipomwambia alikuwa anatembea barabarani, namsikia kabisa shu, shu, yuko kwenye upepo anatembea. Nikamwambia ninasukumwa nikuombee, najua unaingia kazini baada ya masaa mawili, saa moja. Anasema mama, naenda dukani hapa, kuna kitu nahitaji kuchukua ndio niende kazini. Akasema ninasukumwa nikuombee, naomba tuombe. Ndio mama, omba hata sasa hivi hapo ulipo tu ni sawa. Kweli nikamwombea, nikaomba naye. Tulivyomaliza tukasema amina, naye akasema amina, akaendelea na shughuli zake. Sijui mimi nini kwa mbele yake. Wewe ukiambiwa umuombee mtu mpendwa, acha unachofanya, muombee na unyamaze. Mimi napendaga, naziitaga nini? Assignment za kiroho ambazo unakusanya thawabu, huna haja ya kutangazia mtu. Ukiambiwa muombee mtu, mtumishi wa Mungu, huduma fulani, mpendwa, omba, wacha malaika wako akusanye zile pointi kwako bila kuambiwa, isipokuwa labda ni prayer partner wako, mnabidi mnapeana taarifa, kweli jana nilikuombea, usiwe na wasiwasi, hatukuweza kuingia kwenye simu pamoja, lakini mimi niliomba, usiwe na shaka, hivi na hivi. Watu ambao unaongea nao mara kwa mara kwenye huduma ni sawa. Watu ambao tunashauriana, unaweza kumwambia juzi sijui uko unapitia nini, nilikuwa nasukumwa sana kukuombea. Nina binti zangu wa kiroho, ninawalea. Mama nakusalimia, nilikuwa nimekuombea. Na mimi namwambia mwanangu kikweli kuna wanangu nawaombeaga, yani sijui mara ngapi kwa siku. Umeona? Lakini zingine hizi wewe kusanya tu thawabu kwa Mungu. Nazungumzia kutii, kufanya kazi ya Mungu. Na mifano mengi mpendwa. Sema inatakiwa tu ujumbe wetu usiwe mrefu. Kuna wakati fulani zamani, miaka zamani, mwaka 2013 nadhani, 13, nilikuwa nimeongoza, ndio nilikuwa naanza huduma. Nilianzia mimi kwenye kuimba. Na nilikuwa na aibu sana. Ila nilitii sauti ya Mungu kuimba. Nilikuwa na aibu kiasi kwamba pale mbele saa ya kuabudu ninafunga macho saa yote ile ya kuimba. Kwa hiyo Ijumaa tulikuwa tunaenda kufanya mazoezi kwa ajili ya Jumapili. Na nilikuwa nina shukuru Mungu nilitii, nilikuwa ninaendesha karibu lisali moja na nusu kutoka nilikokuwa naishi kwenda kwenye hilo kanisa. Ndio kanisa ambalo lilikuwa la kiroho, nilikuwa nalifahamu, sema nilibidi nilikuwa nimehamia mbali. Mchungaji ni mtu wa Ghana. Mtu wa Ghana ana ushuhuda mzito sana. Yeye ushuhuda wake alikuwa ni mtoto peke yake kwa mama yake, na mama yake alikuwa ameokoka vizuri sana. Alivyokuwa mdogo huyo mchungaji, alikuwa miaka 7 au 8, aliugua akafariki. Anasema alijikuta ameamka yuko mochwari, yani anasikia sauti ya mama yake kule nje. Mama yake anagombana na mchunga mochwari, nitolee mwanangu, mtoe mwanangu, najua mwanangu, Mungu aliniahidi mwanangu atakuwa mtumishi, mtoe. Sasa yeye kusikia vile na ameamka, anasema anaona mwili kushoto, mwili kulia ya waliokufa, akaanza kugonga ile nani, kugonga ile sehemu alikuwa amewekewa, amelazwa. Ku, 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 ku. Ndio ushuhuda wake huyo. Wakamtoa. Ndio mchungaji. Alikuwa amezaliwa mtoto wa pekee kwao. Nilikuwa ndio ni kanisa naenda kule. Nakupa ushuhuda huu kwa nini? Nilikuwa mimi ikafika wakati ndio kuanza kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Alinianzia vitu vidogo vidogo. Nilikuwa nikifika, nafika kanisa watu hawajafika bado. Ila mtunza kanisa amefungua pako wazi. Nikawa nasikia sauti, ninataka, unaona hapa bathroom ya kina mama, fungua hapo unapoweka nani toilet paper, kafungua. Unaona vimeisha, nataka uwe unaanza kuleta toilet paper. Kwa hiyo ukirudi Jumapili kwenda kwenye ibada, huwa nawahi hata hivyo. Nilikuwa mimi ninawahi sana kanisani, nilikuwa naishi peke yangu. Kwa hiyo maisha yangu ilikuwa ni mimi, Yesu na kazi.
Basi. Kwa hiyo nikaambiwa why, nunua, nenda duka la jumla, nunua hizo toilet paper, na nataka ukileta mtu asikuone. Zaidi iwe ni siri ya wewe, labda ya vile mtunza kanisa amesha kuonesha unapoweka, sikabati liko humu mu choo cha kina mama, lete weka. Mimi nikatii ile kitu, nilibeba ile assignment na ninaamini nilibeba mpaka nilipohama ule mji. Ninaamini Mungu alifanya nini? Alifungua milango mingi sana na alianza kuniamini zaidi na zaidi kwa vitu vingine kutokana na hiyo. Nadhani hapo imetosha. Nitazungumzia kitu katika dhambi zisizoonekana, masuala ya ndoto. Ndoto. Ndoto ni kitu ambacho mtu wa Mungu inategemeana na malezi ya dini uliyopokea. Ndoto unakula kitu chochote, ndoto unakunywa kitu chochote, ndoto unaota wafu, ndoto unafanya tendo la ndoa au katika hali ya kuvutiwa na zinaa, mahaba na mtu yoyote, hata kama anatumia sura ya mme wako au ni mwanaume anatumia sura ya mke wako, ni kitu cha kuombea na kukataa na kujitakasa sana kwa jina la Yesu kesho yake. Mengine kama wewe unaota tendo la ndoa unafanya na watu sio wajua, mpendwa, ingia maungo ya mfungo, maombi ya mfungo, samahani, uombe, ujitakase, ujitenganishe na hayo maagano. Ndoto za zinaa zinakuja kwa sababu ni somo hilo linalofuata. Kuna mlango ulifunguka katika mazingira yako ya kiroho. Tunaita madhabahu yako. Madhabahu iko ndani yako na mazingira yako. Ukiangalia vitu visivyofaa, ukivaa vitu visivyofaa, unapaka marashi, unapaka mafuta ya kunukia, unaoga na sabuni za kunukia. Wengi tulishaelekezwa, tulishaacha hizo njia. Tulishaacha na tulionaga matokeo. Mwanamke kulala hufuniki kichwa. Mwanamke unalala huna nguo za ndani. Nadhani hata wanaume, mimi najua maelekezo ya wanawake. Zaidi ndio nitayazungumzia. Wababa wazungumzie mambo ya wababa, lakini vijana wangu ni na jinsi ambavyo nimewafundisha. Ukilala uko wazi, unaangalia vitu sio kwa makusudi. Najua wengi wanaonisikiliza wanatunza utakatifu. Kama ni makusudi unatakiwa uache. Una matendo ya zinaa ambayo unayafanya ambayo yanakufungulia milango kwa mapepo. Ndoto ni unakimbizwa na ng'ombe, unapigwa risasi, unaanguka kwenye shimo, ndoto za hivyo. Ina maana wewe unatakiwa ni kupambania sana anga lako liwe safi, roho yako iwe safi, nafsi yako, fahamu yako, madhabahu yako iwe safi. Ndoto sio kitu cha kudharau. Sina karama sana mara zote za kupambanua ndoto. Kuna wengine wanakuja kwenye inbox wananiulizia ndoto. Mimi nakuaga muwazi na mkweli kabisa. Ninasema hapa sijafunuliwa chochote. Msii Bwana Yesu akufunulie kwa Roho yake Mtakatifu, na tafuta watumishi ambao wana hiyo karama, kwa sababu sio mara zote na hiyo karama ya kufungua ndoto, ila za kwangu zinapokuja huwa Mungu huwa ananielekeza kwa mimi mwenyewe, ananionyesha au anatumia mtu wangu wa karibu. Haleluya. Hiyo. Kwa hiyo mpaka hapa nimezungumzia dhambi za kiroho zisizoonekana. Kingine, ukiota unafanya uchawi, ukiota unaua mtu, ndicho maana wapendwa, shetani anashambulia sana eneo la ndoto. Anajua wanadamu tutapewa maono, tutapewa maonyo, tahadhari na Mungu kupitia ndoto. Kwa hiyo anasababisha ukiota asubuhi hukumbuki vizuri, eneo lako la ndoto halijakaa vizuri. Kuna mambo yanatokea, shetani hataki ukumbuke. Omba, jitakase asubuhi ukiamka, jitakase. Kabla ya kulala unaomba, unajitakasa. Bwana, ninakataa unajisi katika ndoto katika jina la Yesu. Ninaweka mazingira yangu safi, ninavaa silaha zote za Bwana sawa sawa na Efeso 6:10-18 katika jina la Yesu. Uhakikishe unaombea hilo eneo lako la ndoto likae vizuri, na Bwana atazidi kukufunulia. Sasa hapo katika masuala ya dhambi za kiroho nitagusia pia eneo la sisi ambao tunafundisha. Kuna ambao tumeitwa kufundisha mtandaoni na one on one. Kuna wengine naongea nao kwa simu moja kwa moja, wale ambao nimepewa hiyo nafasi. Kuwa makini sana, ufundishe kile Mungu alichokupa. Unajua kuwa mtandaoni kuna kuwaga na kama pressure fulani. Lazima nitoe somo kila wiki, lazima.
Muombe Mungu akupe somo. Kama hajakupa somo, nyamaza. Kama hajakupa somo, nyamaza. Usije ukawa kwenye wale wenye hatia. Kuna andiko linasema wapo ambao wanatoa unabii na sikuwapa. Wapo ambao wanasema nimewaambia vitu na sikuwaambia. Haleluya. Hili andiko utajikuta una hatia sawasawa na Yeremia 23. Ukianzia tuseme mstari wa 20. Tasoma katika jina la Bwana. Hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa. Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio, sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Yaani watu ambao hawakai katika baraza la Bwana, yani hawaendi mbele za Bwana. Mstari wa 23 ni mzuri pia, unasema Mungu, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Mtu ukienda mbele za Bwana, Bwana, nimeitwa nitoe neno mahali, niwaambie nini? Roho wa Mungu ni mwaminifu, atakupa neno, atakupa neno. Nenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, atakupatia. Wengine anatupatia tu, Roho wa Mungu amezoea tu kutusemesha, nataka kufundisha hili, nataka kusema hili, zungumza na kina mama kuhusu hili. Lakini saa nyingine inabidi uingie mfungo, akupe maneno hasa ya kusema. Kwa hiyo katika dhambi za kiroho unaona ni vitu ambavyo havionekani, lakini usije ukajikuta umemkosea Mungu katika hilo eneo kwa kwenda tu kusema kitu. Ndio maana mimi mtu akija na swali, kama sina jibu, kama sina suluhisho na hali anayopitia, mwambia tuende mbele za Mungu, ngoja niliombee hili, ngoja tuone Mungu anataka tufanye nini. Saa nyingine nakuwa sijapata ile amani ya moyo. Hivyo kama hujapata amani ya moyo na kitu, subiria Bwana akujibu, akuelekeze. Ndio maana huwa pia niko mwangalifu sana kusema Bwana ameniambia, Bwana amenielekeza, niko makini sana. Huwa kama sina uhakika nasema sina uhakika, ila ninasukumwa kufanya kitu fulani, ninaguswa kufanya kitu fulani hivyo. Na mengine nitagusia hapa na kumbusho lingine kabla muda wetu haujaisha wa somo. Tunapokuwa tumefunga, jitahidi mfungo wako, kama nilivyosema, unapomwombea mtu, unapokuwa kwenye maombi, jitahidi, labda ikiwa lazima, lakini jitahidi isijulikane sana. Bado ni wengi, hata mimi mmojawapo, kuna wanangu wa karibu wakinipigia najikuta nimewaambia, niko kwenye mfungo. Wengine sio lazima kusema, wengine haileti tofauti, haina umuhimu wa kuwaambia. Sio kwamba siwajali, bali nikimalizaga kusema tu vile, huwa Roho wa Mungu ananisema, ananiambia haikuwa na haja ya huyo kujua. Wewe ingia mfungo, haujakuwa na haja ya kujua. Unaona? Kwa hiyo tuhakikishe tunafunga kwa njia ambayo watu wajue ikiwa lazima. Tena ninarudia, kama wale ni watu wale tunaomba nao, wanabidi wajue. Kama unaona wakati mwingine mimi huwa mtu ambaye ninaomba naye anajuaga baadaye. Anajuaga baadaye kesho yake, hasa kama mawasiliano ni mbali, hatujawasiliana. Saa nyingine hata unakuta watu wa nyumbani kwangu yale masaa ninayopewa nifunge, yaani naweza nikawa nawashughulikia, nawapikia, nawapakulia, Roho wa Mungu ananifunika tu, wanakuwa hawajui niko kwenye maombi. Kwa hiyo hayo ni baadhi, yako mengi sana. Kwenye huduma pia tunakumbushwa tufanye nini? Tutafute mambo ya kufanya mbele za Bwana, tusiwe na ushindani, usije ukafungua mdomo ukamsema mtumishi wa Mungu jambo lolote baya. Hata kama umemkuta baa, hata kama umemkuta anatoka nyumba ya wageni, ya kulala wageni, Hata umemkuta anatoka nyumba kulala wageni na msichana, kimbilia sana kwanza magotini. Yule ni masihi wa Bwana, ni masihi wa Bwana. Usimtete kwa watu, ingia magotini, omba. Ninamheshimu sana na kumbariki sana baba yangu, baba yetu wa kiroho yuko huku. Yeye anafahamu kabisa kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wote tunawajua, ambao sasa hivi wameanguka, yani hawaendani na njia za Mungu. Ninachomsifu, tukiwa naye, tukienda kumtembelea, anaishi mkoa mwingine, haletagi umbea juu yao, atawaongelea tu kwa vizuri, kwa heshima, hatuulizi habari zao, mambo ya kimbea. Na katika maombi yetu ya pamoja ambao tunaombaga asubuhi na jioni, wale wanatajwaga familia yao, anatajaga familia mbalimbali, anawaombea. Lakini sisi wote tunaona vitu vinavyoendelea kwenye Facebook zao na nini, unajua hawa sasa hivi shetani amewapeleka njia nyingine. Kwa hiyo ukiona hivyo ni kuomba tu. Omba tu. Kama yule mtu una neema ya kumwambia, mwambie. Kama ni mimi, unaona kitu hakiko sawa, mimi nakupa ruhusa, unayesikiliza. Link iko chini ya ujumbe zetu tunazotoaga, namba za simu zangu zinajulikana. Njoo mtandaoni, sema moja kwa moja, acha voice. Njoo kwenye simu, njoo kwenye linki, sema mimi na ujumbe wa mama fulani, Mama Sims na ujumbe wake. Nitakuja, nitakusikiliza. Nitaenda mbele za Mungu. Kwa mfano kuna waliosema, wananiuliza swali kwa nini ninafundisha. Mimi nafundisha ndicho Mungu alichoniitia. Ni afadhali nifundishe nilichosemeshwa kufundisha kina mama wenzangu na vitu kama hivyo kuliko nisifundishe. Kwanza nikiwa sijafundisha, yani nikiwa nimepewa maneno ya kufundisha, ujumbe za kufundisha sijafundisha, sina amani, silali vizuri, siamki vizuri, sifanyi kazi zangu vizuri, nakuwa nadaiwa. Alafu tena nikichelewa inabidi nitubu. Nitatoa masomo yamechelewa, lakini ninatubu sana. Sana sana sana. Na mimi najua Bwana alichonisemesha kuhusu hilo. Kwa hiyo mpendwa, kwa kifupi ni hivyo, haleluya, dhambi za kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Tufunge kwa maombi, alafu nitaingia kurekodi ujumbe mwingine kwa mambo ya maagano ya mababu na madhabahu na mambo ya kwenye koo. Haleluya, tuombe. Roho Mtakatifu, Bwana Yesu, tunasema asante kwa Roho wako Mtakatifu, umetuwezesha. Somo hili limefika hapo. Wewe ni mwema, ni mwaminifu. Bwana Yesu, yale ambayo nimejitahidi kukumbuka, nimejitahidi kufuata maelekezo yako, nimeyasema. Bwana Yesu, pale ambapo nimepungukiwa kama mwanadamu, ninaomba Bwana ukanirehemu, ukajazie Bwana kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, ambaye ndiyo mwalimu wetu, anayejua yote ya zamani, ya sasa na yajayo. Akamsaidia anayesikiliza, ukamshike mkono katika safari hii, kutana na mahitaji yake sawasawa na safari yake yeye na wewe, ili Bwana siku ya mwisho tukawe washindi, tukastahili Bwana, tukaitimize kazi uliotuweka hapa duniani, tukastahili kuingia mbinguni, tusiwe na mawaa, tusiwe na madeni yoyote ya kihuduma, ya njia yoyote yale mbele ya macho yako. Tunasema asante na tunakuhimidi na kukuheshimu katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru. Amina, amina,